Hivi. Eh?
Mke wangu, najua kuwa nakushtua sana kwa sura yangu na sauti yangu.
Eh, sasa
Tulia, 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 tulia. Huyu ndio bwana wako.
sasa sura yake except aje na bwanangu alishakufa.
Itabidi tu umeaccept. Utakubidi tu umeaccept. Okay, nikuulize. Si ulikuwa umekidnapiwa? Na si umejileta hapa, si umejikuta hapa?
Amenisaidia lakini simjui. Sasa ndabelieveje ni bwanangu na bwanangu nilimzika?
Okay, huyu ndio anataka urudi kwenyu Chris, urudi mahali. Ondili, tafadhali ongea na mke wako.
Hata kama naongea na mimi naogopa, mimi siwezi ongea na yeye, mimi simjui.
Ndio maana nimechukua mwili wa binadamu ili kupunguza uoga wako.
Hmm? Wewe nisaidie tu nitafute watoto wangu.
Okay, nitakusaidia lakini kwanza sikia kitu anasema tafadhali.
Naomba unisikize.
Sikia kitu anasema kwanza.
Sasa tena unamsikiza, nitamsikiza aje? Eh, anasema ati ni bwanangu. Bwanangu alikufa hadi nikamzika.
Ni sawa, tunakuelewa,
Babake sasa pia amebaki tu ananizungusha zungusha, ananipeleka tena kwa mtu mtu pia eh.
okay. Ni sawa. Ni sawa, ni sawa. Ondili, tafadhali si uongeleshe mke wako kwanza ndio tutoke hapa. Tutoke hapa. Kwanza mimi nakushukuru kwa sababu. Hello guys, what's up good people? Is your boy here Riaga mwenyewe manze. Kama kawa kama dawa manze, tumesema ya kwamba tunashughulikia maneno mengi sana, na kwa hivyo sasa nimekuja hapa hivi guys, a lot has been happening and a lot is happening guys. So mtu alikuwa ananisaidia pale, sasa hii mnaona kitu inamfanyikia Mankolo. Alikuwa na date dem manze. So vile alikuwa na date huyu dem, huyu dem umejua alikuwa huko Qatar anaitwa Lucy. So vitu mingi zimekuwa zikifanyika hadi Mankolo ameniintroduce kwa huyu dem, dem amekuwa akinipigia story vile they want to make their life together. So all of a sudden dem ametoka from Qatar amekuja Kenya. So kukuja Kenya guys, dem si dem tena. It is funny by the way, at times it sounds funny lakini si funny. Dem si dem. So hatujui ni nini inafanyika. Kwa sababu ukiona yule ni kaa tu John Cena amevaa. Guys, kuna mambo mengi yenye inafanyika. Hatujui tutasaidia vipi, lakini I proceed mazee, mnaona niko haya maeneo, na the main reason why niko hapa hivi ni kwa sababu tumekuja huku kutafuta bibi wa Ondili guys. Yeah, that was a mission which was given to me by Collins. Like right now Kolo kazi yake ni kujificha jificha. Yeah guys, vile nimewambia Kolo sahii kazi yake ni kujificha jificha. Like mi hata sijui relationship yao ilianzaje ikafika vipi, na umejua what is worrying me, this may be the same person mwenye alipatia Kolo fare kutoka Oyugis akaenda kujificha akachapwa, mkikumbuka, akarudi sijui nini. So mambo ni mengi, masaa ndio machache guys. So kama huja tune in pale kwa Doreen Mwende, kindly ensure that you tune in, uangalie vile mambo inaendelea na uangalie kila jambo ni nini tukio yake manzee. Let us make the matters worst guys. Mnajua ya kwamba Purity pia alishapata mtu mwingine, so a lot is just happening, lakini hatujui tutasaidia vipi. So mimi niko hapa hivi, nimekuja kwa mission ya kutafuta bibi wa Ondili. Mnajua vizuri ya kwamba Bosca alienda kutafuta pale Mankolo, at least amwambie the way forward, kwa sababu the girl is ready, the girl is willing. Hadi ashasema oh, the human is just willing to do everything. Ashashona hadi gown kila kitu, na alikuja akasema ya kwamba today was supposed to, oh, tomorrow was supposed to be pre-wedding, and then I introduce, aenda apige Kolo introduction kwa kina mama yake. Lakini sasa mtu anataka kupigiwa introduction amemurife guys, lakini tunajua tu kila kitu itakuwa sawa. So without wasting time guys, najua hata nyinyi mnajua hapa hivi mambo tu ni kuomba na ku make sure kila kitu inakuwa sawa. And then let us now go to the story yenye imenileta hapa, bibi wa Ondili pale. Mimi vitu a lot of things manze zinafanyika. Bibi wa Ondili pia huko hivyo unasikia chief alichukua bibi wa Ondili akapatia mzee Bernard. Mzee Bernard anataka bibi ya Ondili, Pastor Tol anataka, not Pastor Tol, Tol anang'ang'ania bibi ya Ondili na babake. So confusion after confusion after confusion. Kumbe chief pia alipatia yule mzee bibi ya Ondili ya kwamba aende akipu pale. Mzee Bernard pia akageuka ya kwamba yeye anapenda udem. So kuna conflict between chief na Bernard, kuna conflict between Bernard na Tol. Lakini tutajua itakuwa vipi kwa sababu Mtu tunapigania bibi yake hapa alisema yeye hawezi rest in peace until I make sure ya kwamba hizi vitu zote zimekuja zimeisha. So guys, before I waste a lot of time manze, let me pray and then tujue mambo inakuwa vipi, kwa sababu leo ni ile siku yenye I wish tunaenda kupata mke wake Ondili, hata no matter what yenye inafanyika, I just believe, I just have that strong faith. Hakuna Mombasa yenye huyu dem alipelekwa, vile mnajua hakuna Mombasa yenye alipelekwa. Hiyo ilikuwa ni deal ya chief kuensure ya kwamba ametuconfuse sisi wote, lakini sisi hatubanduki. Tunajua ya kwamba tunapigania mambo makali, na kama ile ya mamangu ndio tulishinda, title deal tulishinda, sasa hii ndio itatuweka. And then another update ni about Baba Oti guys. Baba Oti pale pia nasikia bado ana roam around, lakini yote tunajua tutashinda. So guys, let us pray, tuimbe ka worship moja, tujue ni nini itafanyika baadaye. Father, in the name of the Lord, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given me, Jehovah Jireh. I glorify your name, Jehovah Jireh. You're the most wonderful God, Jehovah Jireh. Adonai is your name, Jehovah Jireh. May you send your fire, Jehovah Lord, to come and surround me, God, as I start the mission of finding Ondili's wife, my God and my Father. May you send your angels to come and surround me and to give me more powers, Jehovah Jireh. I know that all the victory belongs to you, my God and my Father. Forgive us all our trespasses, Jehovah Jireh. May you give me the strength, Jehovah Lord, to fight this battle. And it is in the name of Jesus Christ I do pray, trusting and believing. Amen. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Hakika angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Hakika angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Guys, wherever I sing manze, help me sing along kwa sababu mtu alikuwa ananisaidia kusing along. Ye kazi yake sasa ni kuingia machuo. Yeah. So, you are the only people who will help me to sing along kwa sababu unajua ni kazi ngumu guys. Kazi ngumu, lakini nimejitolea. Nimejitolea kabisa, nimejitolea ya kwamba bibi ya Ondili lazima tumsaidie. Na angalia Bwana, angalia, kika angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, hakika ni Mtume Ondili. Mi kazi yenye ulinipatia ndio nimerudi huku kufanya, kwa sababu nilikuwa na mission nyingine ya kutafuta mama yangu. So sasa nimemaliza na hiyo mission na nimerudi hapa Nairobi, at least nikusaidie kutafuta bibi yako.
Nashukuru sana umekuja kuwasaidia Bosco kumtafuta mke wangu. Najua unashangaa, ndio. Nilimchukua Jonte kama mzee wangu wa utume.
Na si Jonte tumetoka kukuwa naye guys. Si Jonte tumetoka kukuwa naye kwa ile skandali ya Kolo.
Ndio. Na kwanza nitaharakisha kwa sababu alikuwa katika mikakati ya kutafuta rafiki yako. Kwa hivyo acha nikwambie kile kilichonileta hapa. Nilikwenda kumtafuta mke wangu kule ambako Bernard alikuwa na nimempata.
Umempata?
Ndio.
Na okay, huyo mke wako ako wapi? Kwa sababu yeye ndio nimekuja hapa kumtafuta, at least nimpeleke kwenyu. Mi kwenyu ndo nataka nimpeleke nimalizane na hii mission yenye ulikuwa umenipatia.
Kwa sasa haniamini sana. Ameniamini tu kwa uwezo wa kumtorosha kutoka kwa mikono ya Bernard. Ndio maana nimekuja unisaidie.
Na okay, nitakusaidia mtume. Nitakusaidia Ondili, lakini nilikuwa na watoto wako wapi je?
Watoto sijui kule ambako Bernard amewapeleka. Na hata sidhani kuwa Bernard ako nao. Ni yule yule Okech ambaye ako nayo, kwa Sababu hakuwapatia kwa Bernard. Ninajua amewaficha ili nisiwapate.
Okay, sasa umempata. Si uniruhusu tu nimuone basi, at least nimuexplainie na niambie ni mambo gani inatokea, na at least we have a conversation with her, aniambie ni anataka aje yeye.
Nitakueleza kule ambako nilimweka. Ujaribu kumwelewezesha kwa sababu haniamini hata kidogo. Mimi ni mfu anayetembea katika mwili wa mtu. Haamini kuwa mimi ni mume wake aliyekufa. Haamini kuwa nina nia mzuri ya kumrudisha kule nyumbani. Haamini kuwa simwamini babangu na matendo yake yote. Haamini kuwa mimi ni mke wake kabisa. Naomba tu unisaidie hapo.
Mimi niko tayari kukusaidia na nitakusaidia jinsi, okay, nitakusaidia jinsi ambavyo unataka. Na niko pia na swali nyingine. Kuna hii tukio imetokea, hata wewe sijui kama umeona, Kolo amekujiwa na msichana kijana.
Swala hilo tutatatua.
Na msichana kijana, so sijui hiyo inakuwa vipi.
Swala hilo tutatatua. Wacha huyo mume anayetaka kumwoa Kolo hata kuwa mume wake. Kwa sasa hana kitu ambacho anaweza fanya. Nyinyi mumweke tu Kolo akuwe mikononi mzuri. Nitakuwa nanyi pia.
Okay, si unielekeze basi mahali ambapo Christine yuko, ama bado uko na kitu unataka kuniambia apart from that?
Sina maneno mengi. Nitakuonyesha kule ambako yuko. Nitakukuta kule.
Acha tu tuende huko tujue kama tutapata Christine hapo. Kwani ashaenda tena? Ameenda na hajaniambia hata Christine ako wapi. Kama cameraman, hebu tuende tu hivi tu tuangalie ako wapi jameni. Guys, tumetembea na mimi na feel tu spirit inaniambia ya kwamba Ondili, spirit inaniambia tu wako hapa around. Guys, na mkikumbuka hapa ndio tulimit na Aziz ile day, Aziz akinielezea mambo Mtume Aziz akinielezea mambo makuu. And then mkikumbuka tena vizuri, hapa hivi ndio Madola alivaa nguo za baba Onyango, nguo za babangu. So wacha tuingie hivi, cameraman. Cameraman ndio. Cameraman ndio. No, Ondili shafika.
Naiviaga. Nimefikaje hapa?
Okay, si ni bwana yako ndiye amekuleta.
Huyu mtu anasema ni bwanangu, hata simjui.
Ni bwana yako.
Anasema ni bwanangu, sura yake sijui kabisa.
Usiniondili, usiniondili. Anatumia mwili ya mtu.
Bwanangu wako anaongea hivyo.
Anatumia mwili ya mtu. We shukuru at least umekuwa wapi?
Eh? Awe nisaidie, hata mimi sijui penye nimekuwa hiyo time yote.
Maisha
Eh?
sasa mimi manzeni tumekuwa tukikutafuta. Tumekuwa tukikutafuta. Wallahi.
Mimi nimeteseka sana.
Na watoto wako wapi?
Hata sijui penye watoto wangu wako. Chifa alinichukua akanipeleka tu kwa mzee fulani. Huyo mzee amenitesa hizo siku zote. Hata sijakuwa nikilala vizuri, nahangaika tu. Hata sijui venye huyu mtu amenileta hapa anasema ni bwanangu. Yeye ndiye amenitoa huko akanileta hapa. Nimejikuta tu hapa.
Yaani chief alikuchukua akakupeleka kwa huyo mzee ako na kiara.
Ni mzee tu ako na kiara hivi simuelewi, akanipeleka huko ati nikae huko. Huo mzee pia sasa amenigeukia. Anataka nilale na yeye. Mali nimewekwa huko anataki nilale kwa kitanda, anamwaga maji. Mimi nimeshateseka tu haki. Haki mnisaidie, msaidie hata kutafuta watoto wangu.
Okay, hiyo nitakusaidia, hiyo usikuwe na shaka. Ondili, tafadhali ongea na bibi yako.
Sasa hata Ondili hata anasema ni bwanangu, mimi hata simjui. Bwanangu hakuwa anakaa hivi.
Mke wangu, najua kuwa nakushtua sana kwa sura yangu na sauti yangu.
Tulia, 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 tulia. Huyu ndio bwana yako.
Sasa sura yake except aje na bwanangu alishakufa.
Itabidi tu umeaccept. Utabidi tu umeaccept. Okay, nikuulize. Si ulikuwa umekidnapiwa? Na si umejileta hapa, si umejikuta hapa?
Amenisaidia lakini simjui. Sasa ndabelieve ni bwanangu na bwanangu nilimzika.
Okay, huyu ndio anataka urudi kwenyu Chris, urudi mahali. Ondili, tafadhali ongea na mke wako.
Hata kama naongea na mimi naogopa, mimi siwezi ongea na yeye, mimi simjui.
Ndio maana nimechukua mwili wa binadamu ndi ili kupunguza uoga wako.
Wewe nisaidie tu nitafute watoto wangu.
Okay, nitakusaidia lakini kwanza sikia kitu anasema tafadhali.
Naomba unisikize.
Sikia kitu anasema kwanza.
Sasa tena unamsikiza, nitamsikiza aje? Anasema ati ni bwanangu. Bwanangu alikufa hadi nikamzika.
Ni sawa, tunakuelewa,
Babake sasa pia amebaki tu ananizungusha zungusha, ananipeleka tena kwa mtu pia.
Okay. Ni sawa.
Ni sawa, ni sawa. Ondili, tafadhali si uongeleshe mke wako kwanza ndio tutoke hapa. Tutoke hapa kwanza. Mimi nakushukuru kwa sababu ule mimi sijui ningemtoa wapi.
Mi namrudishia tu asante kwa kuniokoa kwa huyu mzee alikuwa amenisaidia, lakini mimi simjui. Mtu atasemaje ni bwanako na yeye ni marehemu? Na ndio huyu anatembea.
Okay, ni marehemu.
Kwani wenye wamekufa siku hizi wanatembea?
Okay, ni marehemu ndio, lakini si unasikia amesema amechukua mwili ya mtu. Kwanza amechukua mwili ya beshte yangu kabisa, yule wa kiti cha kwanza.
Mi sijaiona vitu kama hizo. Mimi hata sielewi vitu zinaendelea hapa.
Okay.
Najua unaogopa uniamini, lakini nina kitu moja naweza kuambia tu, ambayo si wawili ndio tunajua.
Mi hata naogopa huyu mtu.
Kuna mahali ambapo ulipenda sana kuketi chini ya mti fulani, na mti hiyo imeandikwa jina yangu na yako, na hapo tulikuwa tunaenda kuketi kubangaiza.
Ana wewe ulijuaje hizo maneno?
Mke wangu, najua ni mimi na wewe tu tunajua hayo yote.
Sasa nitaelewa hata kama anasema ukweli, nitaelewaje?
Naomba uniamini.
Nitafanyaje na yeye?
Okay, najua hautaelewa sahi.
Na nitarudiaje kwao na mzee babake pia ni nitaendaje kuishi huko kwa hiyo boma hata kama ni yeye ukweli?
Okay, Ondili, Ondili, let us be realistic hapa hivi. Huyu mwanamke kusema tu kweli alisema yako na bwana anampenda. We pia unasema ya kwamba unataka arudi huko. Huko pia unajua ya kwamba yule bwana baba yako anataka kulala na yeye. Sasa atakaje huko?
Sasa ona babake aliniconvince tena nikamkubali, akanipeleka tena kwa mtu mwingine, sasa ananitumia tu vibaya.
Mke wangu, unajua kuwa tulinunua shamba nawe kabla sijaaga.
Anasema ukweli.
Mko na shamba? Mko na shamba?
Anasema ukweli.
Hiyo shamba hata babangu hajui kule ambako kiko. Huko ndio nataka uende, uchukue na watoto wangu wote uende uishi huko.
Na sasa shamba inajijenga Ondili, kusema tu kweli. Ama
Nia yangu ya kumtaka mke wangu aende aishi peke yake kule ni kwa sababu nilichunguza na nikajua yule mume ambaye ako naye sai si wa kumwamini. Yule mume alipelekwa kwake na babangu. Babangu ndiye aliyejifanya, alimwambia yule mume ajifanye kuwa hajui mambo yoyote kumuhusu na kuhusu kule ambako alikotoka.
unasikia vitu bwanako anasema?
Yule si mtu wa kuaminiwa. Kwa sasa sijamaliza uchunguzi wangu wote, lakini simtaki mke wangu akae naye. Anaweza enda kukuwa mke wa mtu mwingine ambaye anaaminika, lakini nimekataa huyo. Mke wangu, naomba tu nisikize.
Okay, ni sawa. Ondili, tutajaribu kadri ya uwezo yetu. Umesema umejua place hiyo shamba iko.
Najua.
Na sasa watoto wako je?
Sasa hata sijui mahali watoto wako.
Tutawatoa wapi?
Huyo mzee ameficha watoto wangu.
Tutawatoa wapi jameni?
Nitafanya kile niwezacho, na naomba nanyi pia mnisaidie kuwapata.
Mimi kama tu nitarudi huko na huo chifu aache kunifuatafuata. Huo babako amenihangaisha sana. Sasa nitatumiwa vibaya na baba yako, nitumiwe vibaya na penye ananipeleka. Mimi nitarudi aje huko?
Kule nyumbani kwetu unaenda tu kufanya kitu kimoja. Wajua kuwa mikaratasi ya ile shamba ziko huko kwetu. Hizo ndo pekee unaenda kuchukua. Hauendi kukaa kwetu kuishi. Urudi kwa ile shamba. Na hiyo karatasi pia hapo kuna will yenye iko na pesa ambazo utatumia kujenga katika hiyo shamba. Nataka utuondoke mbali sana, uende mbali sana na babangu na watu wao wote. Uende mbali sana na huyo mume wako. Uanze maisha vyema, mke wangu.
So yule bwana ako naye si mwanaume wa kuaminika.
Huyo bwana,
Wewe umejuaje sio mwanaume wa kuaminika na ameishi na mimi hizo siku zote na amenilelea watoto?
that was a setup by my father. Aliwaunganisha akamwambia yule mume ajifanye kuwa hakujui ili aendelee kukua katika mikononi mwako.
Basi mwambie aweke babake mbali na mimi. Babake ameshanihangaisha sana.
Yeah, amesema uweke tu babako mbali na yeye basi, kwa sababu hiyo tu ndio kitu analilia.
Babake ameshanihangaisha sana. Hata sasa nikirudi huko bado akijua nimerudi huko bado atanifuata tu.
Alafu hizo karatasi atazipata vipi na umesema uliziacha kwako huko ushago? Unajuaje kama maybe zishaungua ama chief ashazipata?
Hajazipata. Ziko kule chini ya ule mti ambako tuliandika majina yetu. Utaenda uzichukue uende kwa kile shamba. Ile shamba ni mimi tu na wewe tunajua kule ambako kuko, na ninajua iko mbali sana.
Na muhimu hata si pesa, cha muhimu ni zile vijikaratasi vya shamba. Ninataka tu avichukue vitoke mikononi mwa babangu kule nyumbani. Sizitaki kule nyumbani. Najua Mungu atampa njia ya kujenga hata kama ni kanyumba kadogo kule nyumbani.
Okay, Ondili tumekusikia. Mi nitajaribu. Christine. Okay, na watoto je, kwa sababu lazima pia before tuende tujenge, before tuende tuangalie hizo vitu zingine, lazima pia tupate watoto. So tusaidie basi kuleta hao watoto vile umetusaidia kuleta Christine.
Nitajaribu kile niwezalo. Kwa sasa naomba tu ujaribu kutafuta kule ambako huyo mzee anaishi, kule ambako chief anaishi, kwa sababu hao wawili ndio wanajua ambao watoto wangu wako.
Mimi naomba tu kama wewe ni mzee wangu kweli, uniprotect tu kwa watu wenyu. Huyu baba yako ameshanihangaisha sana. Na sitaki kutoka Nairobi nirudi tena huku Shago kuteseka na watoto. Ama kama afadhali basi nikae tu hapa Nairobi nihangaike. Juu huko nikienda nianguke kwa mkono yao, wananizungusha tu hivi, wanataka tu wanitreat vibaya. Sasa ona sasa sijui mali watoto wangu wako, hata kama wanateseka, sijui hata kama wanafanyiwa nini. Mi nimeteswa sana, hata sijui niseme nini.
Tulia Christine. Christine tulia. Kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. And that's the reason why mume wako amekuja.
Kama anataka tu kunisaidia. Kama yeye ni mzee wangu na anataka kunisaidia, tafadhali okoa tu watoto wangu na uwaweke tu babako mbali na mimi. Juu sasa atakuwa tu anahangaisha tu maisha yangu hivi, ama muachane tu na mimi niendelee na maisha yangu hapa tu Nairobi pole pole.
Hapana, we want for you the best. So unasikia ya kwamba yule mume mwenye uko nayo pia ni mume wa chief, anajua chief anajua kila kitu.
Na hiyo ndio maana naogopa kurudi nyumbani, lakini kama nitarudi nyumbani na sitapatana na hao watu, nitarudi tu juu mimi nilikuwa napenda bwana yangu na si ati nisipendi hiyo boma, lakini sasa wenye wako huko ndo wananisumbua.
Tumeni
Sasa kama mimi mwanamke mmoja nataka kutumiwa na huyo baba yake, ameleta tena mzee mwingine, ameleta tena bwana mwingine bandia. Sasa mimi nitatua na nitakuzungushwa tu hivyo na wanaume na hii boma, hawa watu tu ni wenye wanajuana. Kama wanajua waezi nilinda na watoto wangu, waniache tu nikae tu hapa Nairobi niteseke na watoto wangu. Mimi nimechoka kuhangaishwa.
sasa ashaenda. Ashaenda tayari. Sasa
Wewe unaona nikirudi kwa hiyo boma sitateseka tena. Nimeshateseka na hao watu ya kutosha.
okay, vile tu Ondili amesema ya kwamba uko na shamba. Si uko na shamba? Yeah, sasa hiyo shamba yenye mlibai, hiyo shamba yenye mlibai.
Na nikienda nikose hizo pesa nasema nani atanijengea?
Usijali, kila kitu God ata provide. For right now, tutaenda tuangalie hizo title deeds zenye anasema, tukizipata tutajua vile itakuwa.
Sasa basi mnitafutie watoto wangu kwanza alafu tutaenda.
Okay, watoto vile umejileta, vile amekuleta hapa, I guess is the same way vyenye watoto pia wataletwa. Kitu yenye unafaa kukuwa nayo ni matumaini, na kama angekuwa bwana wako hata sahii angekusaidia. Sahii chief na huyo mzee Bernard wangekuwa wanakutumia vibaya, na kwanza wako na conflict kwa sababu wote wanakutaka, na kijana pia wa mzee Bernard pia alikuja akisema ya kwamba anakutaka.
Sawa, nitakubali tu.
So hakuna haja ya kukaa hapa, wacha tuende. Guys, as you can see, tumepata Christine na Ondili ametusaidia kupata Christine. So wacha tuongoje vile tutaambiwa next, tuende tutafute wale watoto wa Christine tujue watakuwa aje. Ndio hiyo wamesema kuna shamba ilibaiwa mahali. Tukimaliza tuanze mikakati tena ya kurudi. Christine, umejua hiyo miti yenye wanasema? Yeah.
Najua penye ananiambia najua.
Tuanze mikakati ya kufika huko tujue inakuwa vipi, tusaidie Christine. So without further ado,